Kijamaa upo.
Sawa.
Anakuwa mtu mzima Vladimir Putin miaka 20 na miaka 30 amekuta mfumo wa kijamaa upo,
Mm. Mm. Sawa.
baadaye ukavunjwa. Kwa kinachomsumbua Vladimir Putin ni huu mfumo wa sasa ambao ameukuta.
Sawa. Ndio unaomsumbua, mfumo ndio unaomsumbua.
Anauondoaje? Ni mfumo wa kidemokrasia, lawama hawezi kuosa. Yaani lawama Vladimir Putin hawezi kuepuka lawama. Lawama zitamwandama tu kwa sababu ile nchi yake ni nchi ya kidemokrasia.
Amina, amina.
Ila demokrasia ambayo yeye anajaribu kuiendesha
Hapo sina la. Ndio.
ni tofauti.
Nimeshiba hapo.
Ni tofauti. Kwa hiyo lazima dunia imshangae.
Nimeshiba hapo.
Umenielewa?
Hayo majibu yamenishibisha, nimetosheka.
Umenielewa sasa ndugu yangu hapo Mwambenja?
Hapo nimeridhika.
Sasa kwa kumalizia tu,
Eh.
ni kiongozi mzuri Vladimir Putin, anapambana, lakini hatua aliyofika, na mimi nimesema hivi nani ndugu yangu Mwambenja, amefika hatua ya mwisho pale juu kabisa pale katika uongozi.
Ehe. Ndio. Ndio.
Amefika hatua ya mwisho katika uongozi.
Sawa kabisa.
Na sasa hivi anachaguliwa kuendelea tena mpaka 2030 na kuendelea hapo.
Sawa.
Vladimir Putin hataki kufika 2000 na hataki kuendelea baada ya 2030.
Na umri umeenda.
Hataki kuendelea. Anatakiwa maana yani yeye kama yeye Vladimir Putin mwisho wa uongozi wake. Mwisho wa uongozi wake atakuwa miaka 77.
Mm. Ndio. Ndio.
Miaka 77 zile ni namba kamili. 77 namba kamili, namba za ukamilifu zile. Akiingia 78 namba za uumbaji, unakuwa umeanza moja.
Sawa kabisa. Okay. Sawa.
Unapoanza moja changamoto zinakuwa ni nyingi, hutaweza. Na umri uko umeenda.
Sawa kabisa.
Kwa miaka ya Putin madarakani ni miaka 7 tu.
Sawa kabisa.
Inatosha. Akiendelea na hii miaka 7 ni miaka migumu kwake. Miaka ambayo Putin, yani sasa hivi tunaona anaingia kwenye uongozi Vladimir Putin, ameingia kwenye ngwe ambayo ya mwisho ni ngwe ngumu kwake katika uongozi, ambaye kuna hatari sana yeye mwenyewe kufa,
Sawa sawa. Ndio.
yeye mwenyewe kufa anytime, kuuawa yeye mwenyewe, kuwekewa sumu yeye mwenyewe, sawa, kuondolewa madarakani na wenzake wao wenyewe, aidha kwa bunge.
Unakuwa umekopwa. Mm. Mhm. Ndio.
Sasa hivi huwezi kuona Mwambenja, sasa hivi huwezi kuona sema mpaka anaongea vitu gani.
Tunaifahamu kulingana na historia. Ile ndo Lumumba anatuambia, no matter how good dancer you are, you must leave the stage.
You have to leave the stage. Sasa anasema you must leave the stage.
Yes. Yes.
You must leave the stage. Sasa Vladimir Putin amefanya vya kutosha katika uongozi, amefanya vya kutosha.
Ndio. Ndio.
Miaka iliyobaki ni miaka yake 5 kwenda mwaka wa 7 atakao malize.
Hiyo point
Akishamaliza hiyo operation ya Ukraine, apange mambo vizuri, atuachie tu urithi wa uongozi bora, sheria ambazo zimenyooka, ili Urusi isije ikaingia kwenye uongozi wa hovyo tena kama ilivyokuwa mwanzo.
kama kama ulioandika Urusi mwanzo.
Vladimir Putin anaivusha Urusi, atakapoiachia watakao kufuata waendeleze pale alipoishia yeye.
Mm.
Umeona? Yaani aache misingi mizuri, lakini amefika kwenye hatua ya mwisho sasa hivi.
Sawa kabisa.
Unapoua sana, narudi sasa mambo ya kiimani sasa.
Eh. Ndio.
Unapoua sana
Mm.
una hatari ya wewe kuuawa,
Ndio.
kwa sababu wananchi wanakushtaki.
Ndio.
Wananchi wanaweza wakosa sehemu ya kukushtaki. Kumbuka kina Navalny hawa, wakina Prigozhin hawa, wakina Anatali hawa, wote hao unawaona walikuwa na watu wenye wafuasi wengi na Urusi.
Mm.
Wana ndugu jamaa na marafiki wengi.
Ndio.
Watu wanaweza wasizungumze, lakini wakawa wanakuangalia, si una nguvu na kuangalia tu.
Wanatumia mwenye nguvu mpishe.
Na Warusi wengi wanakimbilia Korea Kusini sasa hivi. Wengi sana.
Okay.
Kimbia Korea Kusini ambako wanahisi ni safe haven. Sawa?
Ndio.
Na wengine wamekimbia Ulaya. Umeona?
Ndio.
Ile Urusi inaendeshwa kikomando. Ile Urusi inaendeshwa hivi ni kwa sheria, hivi ni sheria tu.
Basi.
Atakaye kuja kutekeleza sheria za Vladimir Putin sio Putin yeye, ni viongozi wanaofuata. Ndio maana akasema hivi, lazima Vladimir Putin aandae viongozi waandalie ambao watafuata ile misingi ambao Vladimir Putin ameiacha. Vinginevyo wasipoandaa kiongozi wa Urusi, vinginevyo atakayefuata hapo Atavunja kila kitu, ataanza moja.
Ndio. Urusi.
Itakuwa Urusi ni ile ile, inaenda inarudi, inaenda inarudi.
Narudi na.
Kwa Putin anawafungulia njia, ila kuua viongozi kuna kuwa na kipimo,
Sawa kabisa.
sababu Mungu mwenyewe itafika sema sasa wewe sasa wewe imezidi. Kwa kumalizia,
Kiongozi wangu anapata wakati mgumu sana.
ana changamoto nyingi. Dunia sasa haitaki ukweli. Dunia sasa haitaki ukweli. Putin anasimamia ukweli sana.
Ndio, ndio.
Na pia vile vile kwa kumalizia sasa narudi kwenye upande wa mwingine sasa, kwamba Mwambenja, ukiua sana Mwenyezi Mungu hapendi.
Ndio.
Tena bila sababu, tena watu wako wa ndani. Viongozi wengi ambao waliua sana wa viongozi wa ndani. Viongozi wengi ambao waliua sana wapinzani wao wa ndani waliuawa.
Unajitengenezea maadui. Sawa sawa.
Waliuawa. Na waliuawa vifo vyenye utata vile vile.
Sawa.
Vyenye utata vile vile. Na mfumo wa Vladimir Putin unayobana, mfumo wa kidemokrasia unayobana.
Basi basi, hiyo ndio mfumo.
Hamna kibaraka pale. That is democracy. Demokrasia ni to exchange. Na dunia sasa, nasema dunia sasa ni kijiji.
Imewatengeneza wenyewe.
Kama ni kijiji wanataka kuona tofauti, ladha tofauti tofauti. Tunafahamu kwamba Marekani wana ya kwao pia.
Ndio.
Mfumo wa dunia sasa ni kwamba we have to share. Vladimir Putin angekuwa anapata uungwaji mkono wa moja kwa moja na viongozi wenzake, ndio angetakiwa waondoe huu mfumo wote wote, uje mfumo mwingine mpya. Lakini sasa China yuko kivyake, India ipo kivyake, hapati ule uungwaji mkono, yuko mwenyewe kama Putin.
Ndio. Ndio.
Ndio maana anapata shida. Umeona? Hawa wapinzani ndio tunasema wapinzani hawa, kati yao ni vibaraka, kati yao sio vibaraka. Na nchi haiendeshwi kwa utashi wa mtu mmoja,
Sawa, ni taasisi
ni taasisi. Hata mtu mmoja ambaye leo mtu mpinzani anaweza akaingia hapo Urusi, hapo ndani ya ikulu ya Urusi hapo, sawa, akaambiwa na wazee, bwana sikiliza wewe kijana, umepewa nchi, kuna moja, mbili, tatu, nchi inataka hili na hili na hili na hili.
ina mapana yake. Sawa sawa.
Ama mengine yote hizo kelele zote za huko nje, zilikuwa za kwako wewe mwenyewe huko nje, umekuja hapa ni hili na hili na hili na hili, ndio nchi inataka. Vladimir Putin alipoingia madarakani aliambiwa hivi, umekuja hapa, nchi ipo katika shida, imeanguka, uchumi umeyumba, nataka moja, mbili, tatu.
Wazee wamesema hivi.
Urusi akatekeleza.
Yes, na huo ndio uongozi na hiyo ndio nchi.
Unayoyaona ya sasa hivi haya, ya sasa hivi haya ambayo yanaibuka haya magumu ya kuvamia, kufanyeje, hayo ni maoni ya Urusi mwenyewe na wale wazee wa zamani. Urusi washauri wake wakubwa ni wale wazee wa zamani, miaka 70, miaka 80, 75, ndo wanaomshauri.
Sawa.
Wanaomshauri Urusi ni wale wazee ambao walikuwepo, wenye sawa umri na yeye,
Wanaojua halisia.
unaojua uhalisia ndo wako naye. Na mara nyingi nakwambia Vladimir Putin amefika katika stage ya mwisho ya uongozi ya mwisho, anakamilisha malengo. Mara nyingi viongozi wanafika stage ya mwisho, kuna mawili. Kama alianza kwa kasi,
Amalize kwa kasi.
anamaliza kwa ustaarabu vizuri, ili apendwe, ili aache historia nzuri.
Kama alichelewa
Kama alianza mdogo mdogo, mwishoni mtaumia. Lazima muumie mwishoni. Ngwe ambao Putin amefika ni ngwe. Ndio maana unavyoona, angalia nani Magufuli. Si alianza kasi.
Ndio.
Tungefurahi mwishoni.
Sawa kabisa.
Tungefurahi mwisho, tungeenjoy sana. Vladimir Putin anamalizia ngwe yake ya mwisho sasa hivi.
Japokuwa yale machache tunaenjoy nao sana.
Ya mwisho, yuko kwenye stage ya mwisho, hawezi kuwa mpole, hawezi kuwa mstaarabu, anakimbizana na muda. Muda ndio umeisha. Kinachomtesa ni hiyo mifumo ya kidemokrasia ambayo mara nyingi huandaa vibaraka, huandaa wapigaji, huandaa wauni.
Amina. Amina. Sawa kabisa.
Ila namna ya kulinda wapinzani kuna namna nyingi, ila kuwaua, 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 kuwaua. Historia ya Vladimir Putin itaandikwa tofauti, itakuwa imegawanyika sehemu mbili. Alikuwa ni kiongozi mzuri sana, alikuwa ni kiongozi mbaya sana.
Sawa sawa.
So huwezi kupendwa na watu wote. Unapendaje kwa watu wote kivipi?
Huyo tunayesema Yesu mwenyewe hakupendwa na wote.
Unaona? Kwa hiyo Vladimir Putin the best president, the best president kwa Warusi, the best
Kwa nyakati hizi.
kwa nyakati hizi.
Vladimir Putin the best kabisa, the best. Ila namna ya kulinda wapinzani sasa to labda wangemshauri vinginevyo kwamba hapa mzee inatosha, ulipofika hapa Mwenyezi Mungu atakuhukumu.
Changamoto. Na wakati mwingine
Hapa hii inatosha. Hawa pia ni wapinzani, wasikilize tu. Unabana na waachia, unabana na waachia, unabana
Na tumeruhusu wenyewe wawepo.
unabana, sasa si demokrasia.
Sasa kama tuliruhusu wenyewe wawepo, hatuwatendei tena haki.
Unabana unawaachia, unabana hata kama ni vibaraka, unabana unawaachia, bana waachie. Funga weka ndani mtoe. Funga kama kipindi cha uchaguzi unakushapita unawaachia. La unawaachia pia unawaachia. Kama kidogo unawaachia. Unadina katika staili hiyo.
Kwa sababu nao umri unaenda, nao wanachoka.
Filisi. Filisi weka ndani hivi na hivi. Yote sababu kuna njia nyingi za kumuua panya. Aidha utumie lungu kubwa kuzidi mwili wa panya, au utumie tu sumu ukae pale umwache afe mwenyewe na sumu,
Sawa sawa.
au uzibe yale mashimo mle ndani wanakoishi panya, ziba mashimo, ziba mashimo, wafie huko wenyewe.
Sawa sawa.
Kuna njia nyingi sana za kumuua panya. Kwa hiyo Vladimir Putin afika ranking ya mwisho, ndio maana unaona yuko hivyo very harsh, lakini kuna Mwenyezi Mungu. Kuna Mwenyezi
Uongozi ni kazi ndugu yangu. Mungu.
Mungu ndio yuko, Mungu anaangalia. Mfumo anaotumia Putin ni kwamba kiongozi hatakiwi kupendwa, anatakiwa kuogopwa. Ndio Vladimir Putin.
Ambao unafaa sana kwa nchi zetu za Afrika ambao tuko nyuma sana.
Afrika, yani Putin angekuwa Afrika, yaani tungefika mbali.
Sana sana.
Maana unajua kule wenzetu wana wapinzani ambao angalau wapinzani wa Afrika hawaeleweki wala ruhusu. Wewe unakuwa mpinzani ambaye ni naye ni mpigaji.
Wanakosana mpaka wenyewe.
Wana paka wenyewe. Wapinzani wa Afrika ni wahovyo, wapigaji hawafai. Wapinzani wa kulima wa kule Ulaya wapi? Hao sina shida nao. Kwa hiyo Vladimir Putin amefika hapo Urusi ilipo, anachokifanya ni anataka kuacha legacy ambayo itakuwa ni ngumu kuvunjwa kwa miaka mingine 20 au 30.
Ndio. Sawa kabisa. Wameonja ule uchungu waliopata mwanzo.
Ndugu yangu Mwambenja,
Nashukuru sana ndugu yangu.
bali nimekupoteza muda wako bure, mimi umenifanya nimekuwa conscious.
Nimefurahi sana. Yaani kama hapo kuna kitu ambacho nilikuwa sikuelewi, sasa nimekuelewa.
Sasa watu wengi ni mpaka akizungumza kifupi wanakuwa hawanielewagi.
Sasa nimekuelewa. Ni pale nimekuelewa. Penye mfumo panamtesa ndugu yangu Vladimir Putin.
Mfumo uliopo wa kijinga, demokrasia angeifuta alivyoingia ile 99. Cha kwanza angeanza nacho
Sawa sawa.
ni kuongea na jamaa wafute demokrasia.
Yes, isingemsumbua sasa hivi.
Sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine.
Yasingekuwepo.
Sasa kizazi kimekuja inakuta kizazi kimekuja wamekuta wanaruhusiwa kuhoji, wanaruhusiwa kukosoa, wanaruhusiwa kuandamana, wanaruhusiwa kuongea. Kwa nini wasifanye hivyo? Wanahoji na kukosoa.
Ndio tulivyowalea.
Ndio tulivyowalea. Sasa leo nahoja na kukosoa.
Sasa tunawahukumu kwa lipi?
Huyu sasa kamateni. Kamateni. Kamateni.
Sawa.
Hukuwalea hivyo. Hukuwalea hivyo. Kama Korea Kaskazini hamna wapinzani. Kwa sababu gani? Kizazi kile cha babu yake Kim Jong Un ndio aliandaa misingi babu yake.
Ndio.
Baba kaja akaikuta. Mjukuu amekuja.
Na haijawahi kuvunjwa.
Mjukuu ameikuta. Kwa wale wa Korea wao mambo ya kukosoa wao wanaomba tu washibe. Yaani wale washibe.
Tushibe tule basi.
Basi kwa sababu unakuta mfumo wa China, nenda China. China sheria zimeshatungwa miaka karibia 50 sasa, 60 sasa.
Haimpi shida kiongozi aliyepo, haimpi shida.
Kwa hiyo wewe ukikosoa